Hi guys, karibu sana ndani ya Football Fans Clan, channel ya pekee hapa Kenya ambayo inaangazia tu hisia, mbwembwe na maoni ya mashabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Iwapo wewe mgeni mazee, nakuomba usitoke kabla ya kusubscribe, kulike na kushare. Pia comment yako itakuwa muhimu sana. Shukran. Inter Milan yako imelambwa 5. What really happened?
Yani mentality game yenye Paris walikuja nayo, they've tried their best but imekataa, unaona? Yani I mean Inter wamejaribu, let use this pattern, all that pattern I've turned to something else that can't help to solve that problem, unaona? So mi nasema tu mwenye nguvu mpishe, they deserve it.
Mpigwa tu 5 but there was a possibility of 10. PSG. I think this has been their season. Wamecheza vizuri tangu hii tournament ilipoanza, though they were almost not qualifying for the champion for knockouts until the game za mwisho mwisho ndio walishinda wakaingia. Then from there it's been a different side. Ni nini umeona PSG wamefanya hii season imekuwa kando na misimu ambayo zimekuwa zikipita?
Okay, first and most, before niseme kitu moja ni hiyo kitu wametamani for long. But mi nasemanga always patient pays, unaona? Sa wamekuwa wametulia for that period of time, they are still walikuwa wanaweka tu ma effort, unaona? Licha hayo jua na kitu kama hii, we are having Messi, Mbappe, Neymar, yet we haven't reached that destination to pick up that cup, unaona? Sasa ikafika point, okay, if we want to qualify to penetrate this thing, wacha tujaribu to use our youth, unaona? Walisema wazee wote kanyaga frame, unaona? Let's bring the academic people, watoto wadogo yenye wakimwambia 1 2 3 anaweza elewa, unaona? And that thing nikaona for the past few years back, hiyo kitu wamejaribu, wame analyze, wakasema wacha tulete watoto wadogo tuone if we can penetrate to whatever to achieve that thing, unaona? If any case, mi nimeona that is a self improvement according to their board management, unaona? Ndio kwa maana unaona wamedeserve wakachukua hiyo kikombe, because mi nasemanga in football unaweza sema wacha tulete kila mtu, hati tuko na star, tuko na Mbappe, tuko na Neymar, tuko na Ramos, yet so unaona they hawakukuwa, unaona last venye walicheza na Bayern, unaona venye walikuwa nao watu, after all result ikakuja back ikakaa negative. So mi kenye naweza sema, let's build the youth talent, unaona? Hata nasema tu kwa hii serikali youth talent inaweza fika mahali, ndio kwa maana unaona wameachieve hiyo kitu ikakuwa hivyo, so they really deserve it. Let's be congrats to them, yeah.
Wengi wanasema kwamba Inter Milan haikudeserve kufika finali. What's your take on it?
Okay, mi naweza sema mwezi okay, a bit mi kenye naweza hey, ni ngumu kwa yani even to speech out the yani kutoa hata speech sasa ni ngumu. Okay, naweza sema mwenzio mlango ikilalia wazi usione yako itakuwa the same beat, unaona? Mi kenye nasema walikuwa na luck juu kama can you remember venye walikuwa first leg venye walicheza na Barcelona? Mi nilijua Inter, that is their destination, hakuna mahali wanafika, but walikuwa na hiyo hard luck, they penetrate but figure out leo wakaona kumbe kuna mbuzi hapo mbele, hakuna mbuzi kuruka kamba, unaona? Hiyo ndo kenye mi naweza sema. So big up.
Man of the match.
Napea Ousmane Dembele.